Yenu mabibi na mababu, mabwana na wake zenu, na wote mlioko single. Hi.
Eh.
It's your boy Amo Big.
Mm.
Unajua katika uhalisia guys, naomba nifanye jambo.
Mm.
Katika maisha unahitaji vitu vikuu vitatu kufanya. Ukishaifanya hivyo vitu umeshatoboa.
Eh.
Kitu cha kwanza, tafuta hela.
Mm.
Cha pili, tafuta hela.
Eh.
Cha tatu ni kutekeleza hayo mawili ambayo nimekwambia.
Mm.
Sio kwa sababu ukiwa na hela huonekani wewe, ila vitu ulivyo navyo ndio vinaonekana.
Yeah. Mm. Mm.
Hata kama mtu amekuja kukuulizia, atakuja kukuulizia yule bro fulani hivi, yule mwenye gari white. Unajua yule? Yaani kuna brother fulani anavitaga vitaga hapa na gari fulani.
Ana gari nyeusi hivi.
Yaani wewe ukiwa na hela, bro, kosa hela.
Eh, eh. Mhm.
Ndio viungo vya mwili wako vinaonekana. Utasikia tu, bro, hujamwona yule mshikaji mwenye tumbo?
Eh.
Yaani mwenye tumbo. Sasa unajiuliza tumbo watu wengine hawana, ila unaonekana viungo vyako.
Eh.
Yule bro mwenye kichwa fulani hivi, yule black black. Alafu ana ndevu fulani, anavaa suruali nyeusi.
Eh.
Haumjuagi?
Aya, au jamaa ana mategi fulani hivi.
Hiyo ni kwa sababu hauna hela. Kwa kitu cha msingi tafuta hela.
Mm.
Japokuwa ni kweli kwamba wanawake wapendage wanaume wenye hela.
Eh.
Wanawake wapendage wanaume wenye hela. Hii ni kweli, watu wengi wanashindwa kutofautisha hichi kitu.
Eh.
Hakuna mwanamke anapenda mwanaume mwenye hela.
Eh.
Mwanamke anapenda hela yako bro. Wewe ni nani akupende? Mbwa wewe. Anapenda hela yako. Ngoja nikwambie. Na tena wanawake wa siku hizi ndo kabisa kabisa wapenda wanaume wenye pesa.
Ne.
Na kitu cha msingi, nimekutana na watu wanalalamika kwamba wanawake wa siku hizi wanapenda hela, wanawake wa siku hizi wanapenda hela, sawa.
Eh.
Ila mimi nataka niseme hivi, mwanamke ambaye anakupenda kwa dhati haombi hela.
Mm. Eh.
Mwanamke akikupenda kutoka moyoni haombi hela.
Eh. Afanya nini sasa kama haombi hela?
Yaani ndio hivyo, haombi hela kabisa.
Mm.
So watu wengi kona unaombwa hela kwa sababu hakupendi kwa dhati. So kitu cha msingi ni hivi, tafuta njia za kumfanya mpenzi wako akupende kwa dhati, kwa sababu akikupenda kwa dhati hawezi kukuomba hela.
Eh. Mm. Eh.
Na ili akupende kwa dhati, vitu tunavyotakiwa kukifanya ni vitatu: kumheshimu, sawa, kumkea, na cha tatu kumpa hela.
Eh. Ndio. Eh. Mm.
Haki ya nani? Mwanamke ukimpa hela hakuombi.
Asiwe jamaa wewe. Kwamba ukimpa hela akuombi.
Hawezi kukuomba Kabisa.
Isipotosha je? Kama ah
Na uongo ni muhimu sana kwenye mahusiano, asiambieni mtu guys.
eh.
Hakuna mapenzi matamu kama mapenzi ya uongo. Hivi unajua la kupostiwa wewe? Yaani imagine amekupost alafu unafurahi kabisa na big caption, the one and the only,
Eh. Alafu
the one for the rest of my life since day one.
eh
Alafu kija kujiangalia mwanangu, ukiomba simu yake uangalie viewers mwanangu, kumbe amehide watu wote, amekuacha peke yako.
amekuacha peke, umeona peke yako mmoja tu.
Uongo mzuri bro. Sana.
Aisee.
Exactly.
Hiyo kali sana. Wewe bwana uko vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Tuje sasa katika uhalisia kwamba mapenzi ya chuoni yako vipi?
Naam. Mapenzi ya chuo bwana, uongo mwingi.
Eh.
Sio kama kuna wenye mapenzi ya dhati.
Mm.
Wapo watu wenye mapenzi ya dhati, ila wengine wanakaa kwenye mahusiano kwa ajili ya kuwafurahisha watu, kwa sababu watu wengi washatuona tukiwa pamoja.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo wanaogopa da, tukiachana watu wananichukuliaje?
Eh. Ndio.
Alafu kumbe ni shida kwenye mahusiano.
Eh. Ndio.
Hatufanyi mapenzi kwa sababu ya watu fulani, watu wafurahishe, kwa sababu mapenzi sio movie, sio drama movie.
Ndio kuaisha. Ndio. Mm. So drama ndio okay.
Ushanielewa? That is life. So hamna nafasi yoyote ya kuwafanya watu wavutiwe na mapenzi yenu.
Eh. Ya kuwafanya watu wavutiwe na mapenzi.
Kwa hiyo ishi kama mnavyoishi, kikubwa kama mnapendana pendaneni.
Eh. Mm.
Kuna watu ambao wamekutana chuo wakatengeneza maisha na sasa hivi wanaishi mtaani na maisha yanaendelea.
Pendaneni. Eh. Eh. Ndio. Eh.
Na kuna watu wengine wamekutana chuo wameharibiana mpaka maisha hapa hapa chuoni, mpaka akajilaumu kabisa kwa sababu nini amejihusisha kwenye mahusiano.
Eh. Mm.
Kikubwa ni kwamba kama unampenda mtu, sawa, stick na yule mtu.
Eh. Ndio.
Ni kweli changamoto zipo nyingi, hakuna mapenzi ambayo hayana changamoto.
Stick na yule.
Mapenzi ni kama safari. Kuna ile nyimbo alikuwa anaimba Msondongoma zamani, nilikuwa nasikilizaga sana.
Eh. Eh.
Mapenzi yetu ni kama meli sijui inasafiri ila katikati kuna nyangumi. Ndio hivyo, hata mapenzi ya chuo yako hivyo. Kikubwa ni kwamba kama yule mtu unampenda, mpende kwa moyo wako wote.
Ndio hiyo. Mm. Ndio.
Na yule mtu athamini ule upendo ambao anapendwa, basi mtaendelea kuishi na mtaishi maisha marefu sana.
Mm. Hivi boom ambalo wanapewa wanachuo linatosha kukizi mahitaji kabisa jumla kabisa, kwamba ni pesa inayotosha kwa mtazamo wako wewe?
Changamoto zipo. Bro, kwa mtizamo wangu mimi,
Eh.
hivi ukisema kutosha inamaanisha nini maybe?
Yaani inakizi mahitaji ambayo imepangiwa na binafsi, yani au wewe mwenyewe jijibie wewe mwenyewe kwamba inakutosha, au labda ungeomba serikali iongezee.
Kimsingi ni kwamba kama mahitaji yako vile, yaani mahitaji kama yako vile, kama unatumia sasa na mahitaji walivyowapanga wao, inatosha.
Eh, inatosha.
Ila njoo katika real life.
Ehe.
Sidhani kama kuna bajeti ya mavazi pale kwenye boom.
Hamna.
Sidhani kwamba kuna bajeti ya bando pale kwenye boom.
Haipo.
Ila ndio vitu ambavyo vinamaliza hela, kwa sababu huwezi kusoma, hakuna.
Eh. Hamna bajeti ya kununua simu pale au PC.
Hakuna.
Eh.
Huwezi, na sasa hivi tuko katika mfumo wa digital, si ndio?
Eh, ndio.
Huwezi ukasoma, yani kwamba yani utashika tu vitabu the time, inabidi ugugo, sawa?
Vitabu tu inabidi ugugle.
Ndio kuna library za umeme, kuna library zenye kompyuta, ni kweli zipo.
Na material mengi ndio.
Sawa, ila pia utaenda hapa pale unafunga. Kuna muda mwingine uko nyumbani na sio wote wanaishi ndani, labda hostel wanapatikana ndani ya chuo muda wote.
Wanafunga.
Unatumiaje? Lazima uwe na simu ambayo itakusaidia ku access, kupata material, sawa eh?
Lazima uwe na simu. Ndio.
Lakini huwezi kusoma hujavaa, kila siku umevaa nguo moja ile ile. Kwanza kuna zile code of conducting, sijui jinsi gani ambavyo unatakiwa kuvaa kama mwanachuo.
Ndio.
Sheria za chuo labda zinakwambia uvae design fulani, uvae muonekano fulani kutokana na kitu ambacho unachokisomea, si ndio?
Zinakwambia udai uvae design fulani. Ndio.
Sasa huwezi kila siku unavaa kile nguo moja moja ile ile mpaka wanakuzoea, ah, unamjua yule bro fulani hivi anavaa shati jeupe yule. Yule umjui mwanangu limechanika hapa. Yaani inakuwa kama icon kwamba yani kila siku shati hilo ni kitu hakiwezekani. Ila kimsingi ni kwamba kama kungekuwa limeongezeka labda boom, kwenye boom pale umeweka bajeti ya mavazi, bando na vitu vinginevyo ningetosha.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na vazi bando na vitu vingine ingetosha.
Ila linashindwa kutosha kwa sababu pale bajeti kubwa ni accommodation, meals and accommodation.
Ndio.
Yaani kwamba tunakutegemea wewe kula na accommodation, yeah.
Unamshauri nini kijana anayemaliza chuo na kurudi nyumbani kula chakula ya mama na kukaa nyumbani kwa baba?
Huo ndo uzembe katika maisha. Kuna brother wangu mmoja anaitwa Kipotoshi anasema yani huo ni bora uzee kuliko uzembe.
Bora uzee kuliko uzembe.
Bora uzee kuliko uzembe.
Ndio.
Kitu cha msingi ndio hichi hapo. Na kitu gani ambacho unataka kuishi nacho? Sawa, unaenda mtaani, ila tumia maarifa.
Ndio.
Kule mtaani huku ulikuwa unapata hela hizi tu, si ndio? Kwa sababu una sign tu afu unagusa sijui finger unapata hela mzuka.
Ndio. Alafu maisha yanaenda.
Ila kule no work no money.
No money.
Yani kikubwa ni kwenda kujituma tu bro. Fanya kazi. Hakuna pesa itakuja tu ikufuate.
Fanya kazi.
Japokuwa ni kweli huwezi kuitafuta hela, ila tafuta kazi, tafuta kitu ambacho kitakufanya wewe pesa ikufuate.
Nikupate. Kitakufanya wewe pesa ikufuate.
Yeah, tengeneza kazi, fanya kazi, pesa itakuja.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana mgeni wangu. Najua mtazamaji atakuwa amejifunza mambo mengi sana katika kipindi hiki cha Chuo Buzz. Hii ni Chuo Buzz ya Focus Digital, Focus Digito. Na hivi ndivyo tunavyoendelea. Naamini siku moja tutafika huko unakopatikana. Katika chuo hicho hicho unachopatikana, siku moja tutakuwepo na pengine tukakuhost wewe na pengine tukakufanyia interview wewe. Kikubwa ni kukumbushe kuwa usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment, itakuwa inapendeza zaidi, na nikuombe usikose video inayofuata baada ya hii. Focus Digital tutabadilisha maisha yako. And this is how we make it happen great. Now we sign out. If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.